Kuna chuma wamejigonga gonga maforward kule mbele, kuna zaidi ya goli 8 hapo. Nani TP Mazembe. Sasa ingekuwa ubaya ubwela ingekuwaje?
10. Ingekuwa mara mbili.
Dhahama kubwa. Alafu kitu kingine niwaibie siri. Yanga anafanya usajili kimya kimya. Kuna mechi mtaona surprise wachezaji watano mtashangaa wamesajiliwa lini. Hawa watu wako serious na ubingwa wa Afrika. Unaona walivyogundua tatizo ni Gamondi walichokifanya, wakafyeka. Haya, ondokeni, ondoa na benchi lako, tunaleta watu wa kazi. Unamwona Sidi Ramovic, cha kwanza pombe marufuku. Out marufuku. Mnaenda holiday kwa mipango. Unaona timu imerudi. Aziz Ki akikulalia sasa hivi unaanguka. Mechi iliyopita Aziz Ki anapewa nani ile chavu lile na Adama Coulibaly anaanguka naomba refa. Watu wakamwambia tulia, tunakuletea kocha wa viungo mpanda milima. Unamwona Aziz Ki alivyokuwa fit. Timu inakimbia dakika ya kwanza hadi ya 90 haipoi. Kwa wale ni watu wa mpira wamekaa chini wakagundua tatizo wamelisolve.
Wameanza kuwatisha kama.
Watufokea vibaya mno, hii timu inatisha. I swear to God, Yanga hii kwa kweli mashabiki wao ndio mashabiki wenye raha duniani.
Nyie Simba hamna furaha.
Kabisa. Huwezi kufurahi mtu anakuja hivi wakati una mechi naye. Ukiangalia wewe biashara ya maji imekuwa ndogo kabisa. Kwa sababu gani? Mashabiki hawana pressure. Wametulia walai. Wauza maji wanalalamika, watu hawajapoza injini, muda wote watu wanashangilia. Kwa sababu gani? Wana uhakika timu wanayo. Wewe zani TP Mazembe angetangulia timu yangu hapa sanje kwa mengine hapa tunazungumza.
Mzize umemwonaje leo?
Clement Mzize ni bora tangu misimu miwili iliyopita, na mimi kama Mtanzania najivunia kipaji kutoka Tanzania. Unajua Tanzania tumekuwa nyuma sana kusupport wachezaji wa kwetu, lakini Clement Mzize angekuwa haongei Kiswahili, Clement Mzize angekuwa anaongea Kiingereza, wallahi angekuwa anaimba Afrika nzima, au Kifaransa akisema ambia bonjour. Lakini kwa kuwa ni mtoto anaongea Kiswahili watu mchukulia poa, maana yule ni mchezaji mkubwa vibaya mno. Kama taifa inabidi tujivunie kuwa naye, na ni bahati. Na nitumie fursa hii kwa uongozi wa Yanga, simuuze hata akitaka bilioni 5 ampe. Mchezaji mkubwa. Ukiangalia goli lake la leo limerudisha timu yao kwenye morali ya kuendelea na mchezo, kwa sababu bila Clement Mzize kuchukua yale maamuzi, yaani maamuzi ya utu uzima, kupigwa safu, kuna kama yule golini mrefu wa so poa amekunjuka, golikipa akaona akaikwepa, alizuga tu pale.
Huwa nyoka
Pengine ambacho amekionyesha Mzize ndio tafsiri kuwa Wydad mpaka leo anamtaka.
Wydad kwanza Mzize kiwango chake sio kucheza timu ndogo kama
Timu ndogo tena Mchome.
Wydad, timu ndogo sana, haipo hata klabu bingwa wala shirikisho, sio level ya Mzize. Mzize ni kucheza klabu kubwa kama Young Africans, Barcelona, Madrid, Manchester City, yaani magoli ya mbali ndio level zake. Jamani, ni mchezaji wetu tujivunie. Yaani Mzize sio level ya kucheza Wydad. Wydad ni timu ndogo. Walivyogoma kumuuza sio kwamba walimbania. Wydad ni timu ndogo, hawana level ya kumsajili Mzize. Kwa Mzize sasa alikuwa anashiriki mashindano gani? Msikalili Wydad. Mazembe sikapigwa huyu leo. Si ashachukua kombe la Afrika mara 5. Kwa inawezekana ni timu kubwa imeshuka. Clement Mzize level yake ni kumtafuta Bayer Leverkusen, mnamtumia picha zake na video.
Bani mimi.
Mnamuona huyu Bayern Munich, mnamuona huyu Harry Kane haingii kwa huyu mwamba. Ndio level zile Clement. Tuamini vipaji vyetu, mchezaji mkubwa yule.
Pengine Mchome gusa achia umeiona?
Yanga gusa achia mwanangu, ile ni slogan ambayo imekuja kupandisha morali ya wachezaji, ni slogan ambayo imekuja kurudisha tea. Kiukweli nimejisikia faraja sana kukiona hichi kinatokea. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Ni sana.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Okay.
Kwa namna unavyozungumza, lakini ukisoma comment mashabiki wa Simba hawaridhiki na wewe Mchome. Lifafanue hili, bado watu wanashaka na wewe.
Nisikilize jamani, kwenye simu kuna kitu kinaitwa next and swipe. Labda niwatafsirie, kuna sehemu ya kuruka na kupeleka mbele. Kwa lazima unisikilize. Sio kama nakukera, siwache. Sio lazima wanaonipenda utanisikiliza. Wananchi.
Mna kibarua.
Kibwana Shomari.
Nisikilize. Mimi nawaambia tatizo kinachowakosti wachezaji wa Yanga wanaongea Kiswahili. Oscar Kabwit kabla hajaja Tanzania Wachambuzi wote walimposti wakasema leo kazini kwa Kibwana Shomari kuna kazi, lakini unamwona Kibwana Shomari alikuwa anaenda naye juu, anashuka naye chini, hadi Oscar Kabuti anahama namba, kwa sababu ni mtoto wa Morogoro, tunamchukulia oya oya. Wale ni wachezaji wakubwa jamani. Kama kisa ni kimo, Messi ana Ballon d'Or ngapi? Mbona ni mchezaji bora wa dunia? Kwa tuwape heshima wachezaji wetu, wanajituma na wanamwagika damu. Wale ni wazawa, wale ni Watanzania, tuwape heshima. Mimi kiukweli ni shabiki wa Simba, lakini mchezaji mzawa akifanya vizuri najisikia faraja. Na ndio maana kipindi Ladack Chasambi anakaa benchi nilikuwa nalalamika. Unaona this time Barua anamweka benchi, nalalamika kwa sababu kile ni kipaji cha Tanzania. This time tuna mashindano mengi, wale wakipata mechi good time wanakuja wanatumika kwenye timu ya taifa ambayo inakuwa haina Simba wala Yanga. Ushanisoma. Kwa hiyo Kibwana Shomari ni mkongwe na ni mkubwa, anaendelea kuonesha ukomavu.
Kesho mna kibarua.
Kizito. Kizito. Nashukuru mama.
Wewe ni kijana ambaye umekuja kubariki.